Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV Tanzania, tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kutufikia kwenye meza yetu ya habari siku hii ya leo. Twende tukaweze kusikia mengi zaidi ambayo tumekuandalia. Kama bado hujajiunga na sisi, basi nikwambie tu una nafasi ya wewe kuweza kufanya hivyo hivi sasa. Tuweze kwenda kuchambua kikosi cha Simba ambacho kimeweza kupoteza tena mechi nyingine siku hii ya leo. Unaona nafasi hiyo, bonyeza button ya subscribe chini ya video hii, alafu alama kengele kwa ajili ya notification kwa kila habari ambayo tutakuwa tunaileta kwako kupitia hapa MTV Tanzania, yani Mashwishwi TV. Yes, kama umetizama game ya siku hii ya leo, bila shaka utakuwa unaelewa performance ile ya Simba, yani overall performance ya jumla ya Simba kwa wachezaji wote, wachezaji ambao wameonyesha kuwa wako fiti. Yes, ni mchezaji ambaye ni mmoja tu, Kibu Denis, ambaye ndiye mchezaji pia amekuwa akionekana yuko fiti hata alipokuwa kocha Robertinho. Kibu Denis ni mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi zaidi ndani ya kikosi kutokana na namna ambavyo yuko fiti na ana uwezo wa kucheza mpira. Hata ukimwangalia tu mwili wake unaona kabisa bado ana nguvu ukilinganisha na wachezaji wengine wa Simba Sport Clubs. Wachezaji wengine wanacheza wakionyesha kabisa kuwa miili yao imechoka, lakini pia hata akili zao, saikolojia bado haiko vizuri kuhakikisha kuwa wanapambana kupata matokeo ndani ya kiwanja. Yes, na mnukuu miongoni mwa wachambuzi wa michezo Farhani kupitia ukurasa wake ameweza kuandika na kusema, sifahamu sana mambo ya kiufundi, lakini ukitizama Simba unaona Kibu Denis ndio mchezaji aliyefiti zaidi, na hata alipotoka ndipo game ikapalia Simba. Ivorians wakawa huru kucheza na kufunguka kwa kuwa hakuna wa kuwapress tena. Kumtoa Kibu na kumwacha Saido ndani ilikuwa dhambi kubwa sana ya mpira kutendeka leo, ukiachilia mbali ufinyu wa kikosi na wachezaji. Kwenye maswali mengi Kibu amesaliwa kuwa jibu pekee kwa hivi karibuni. Yes, na huo ndio ukweli na ndicho ambacho kinaonekana. Kibu pekee ndiye ambaye anaonekana kuwa mchezaji wa kutegemewa zaidi ndani ya kikosi. Comment za watu zinasema nini? Wewe anasema yule Saido sijui ni mchawi, hata afanyaje hatolewi. Anasema Simba hawamtakiwi kupata furaha, yani hadi mkonde. Anasema wana Simba mlioenda uwanjani mmetusaliti, wachezaji hawajitumi. Tulikubaliana hakuna kwenda uwanjani mpaka uongozi uliopo ujiuzuru. Anasema Yanga una mengi ya kujifunza kutoka Simba, wenzetu unajua kuyacheza haya mashindano. Anasema endelea kutoa spana kuliko kusifia, hawa viongozi wanatumiza sana. Sio kweli, Kibu D alicheza vizuri first half, ila second half alikuwa kachoka sana, na si yeye tu, hata Ngoma pamoja na Baleke. Simba wajinga tu, hamna makocha wajinga wajinga tu, mnapangaje kikosi vile upupu mtupu. Okay, anasema bado hujasema hivi, umeshaondoka uwanjani au bado unatafakari? Anasema watani msijali, hapa kwa Mkapa hawatoki. Anasema sasa ulivyocheza zote unatoboa Simba au Chelsea. Simba ni kama wauza ukwaju tu. Hizo ni comment. Anasema mwenyewe ni shangaa sana kocha haonagi kila siku Kibu akitoa timu inapwaya. Hii Simba hii ni hatari sana. Anasema Saido atuache mchezaji ball control yake kama hajacheza Ulaya. Anasema nyie kila mechi mnasingizia alivyotoka huyo Taila, kwani huyo anacheza namba zote. Wale jamaa kama wangetulia mechi wangeshinda. Kuna nafasi walipata clear kabisa, beki anakunja kunja, jamaa kupata mpira kapiga nje, alafu mnakuja kuongea upuuzi hapa. Makolo timu lao ni libovu, wanabutua tu kuwapa pasi maadui. Anasema mchawi ndugu paka anatumwa tu. Leo nina raha japo hazijacheza timu zangu, ila yule Kimaloko namuona Twigani sio muda mrefu. Yes, hizo ni sehemu ya comment wadau na mashabiki wakichangia kwenye hicho ambacho tumeweza kukileta siku hii ya leo. Endelea kutupa support, endelea kutufuatilia kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa MTV Tanzania, Mashwishwi TV, the brand of East Africa.